Nazungumzia kuhusu mawasiliano na wafu. Tunajua kwamba katika dunia hii tuko tu kwa muda mfupi, na kuna wakati hatutakuwa duniani hapa, maanake hatukukuwepo, tuko na vile vile hatutakuwepo tena, na Bwana ametuonyesha kwa neno lake, na vile vile sisi wenyewe tumeona watu ambao tuliwapata, wengine wametuacha, hata sisi wakati mwingine tumeponea chupuchupu kwenda. Kwa hivyo najua kwamba kuna siku inakuja dunia hii ambayo tuko ndani yake hatutakuwa. Sasa basi, wanadamu wanaamini ya kwamba kuna maisha baada ya kufa, na sio tu wanadamu ambao wameokolewa, bali hata wale ambao hawajaokolewa. Mababu zetu walikuwa wanaamini ya kwamba kuna maisha baada ya kufa, na walikuwa wanajua kwamba kuna mahali kama kule kwetu watu ambao huwa wanakufa wote huwa wanaenda, hakuna cha mzuri, hakuna cha mbaya, maadamu tu umekufa unaenda kuungana na mababu zako na wanyanya zako ambao walikutangulia. Sasa basi, hakuna jamii ambayo haiamini kwamba kuna maisha baada ya kufa. Kila jamii inaamini hivyo. Hata kuna kundi moja la Wabaniani pia wanaamini hivyo, wanaamini ya kwamba baada ya mtu kufa, yeye kama alikuwa ni mtu mzuri atarejeshwa tena ulimwenguni tena azaliwe tena kama mwanadamu, lakini kama alikuwa ni muovu atarejeshwa duniani tena azaliwe kama nyoka ama kama simba ama kama chui ama kama panya, hayawani hawa ambao tunaona, ama kama wadudu hawa ambao wanapita. Kwa hiyo wanaamini ya kwamba baada ya maisha haya kuna maisha tena ambayo yako mbele. Sisi kulingana na maandiko tunaamini ya kwamba kuna maisha baada ya kufa kama vile maandiko inavyotuambia. Kwa hivyo watu wa kale waliamini hivyo, na sio tu kuamini kwamba kuna maisha baada ya kufa, bali waliamini ya kwamba kuna ushirika kati ya waliokufa na walio hai unaendelea. Na hii imani inazunguka. Kuna jamii nyingi zinaamini ya kwamba baada ya mtu kufa roho yake huwa inatembea tembea tu kwa anga hapa juu na inaangalia kila kitu ambacho kinafanyika duniani hapa. Na wakati mwingine mambo kama yanafanyika kwa ubaya, zile roho zinakasirika, na mambo yanapokuwa mazuri, zile roho zinafurahia. Na watu huenda kiwango cha kuweza hata kufanya maombi kwa kupitia kwa wale watu ambao walikufa kitambo. Wakati hali inakuwa ngumu, labda hakuna mvua, jua limekuwa kali, kiangazi kimezidi, watu wengi katika jamii mbalimbali wamekuwa wakiomba mababu zao ambao walitangulia kwenda kwamba wasaidie, waachilie mvua iweze kuja. Wakati kuna mkosi ama kuna kisirani mahali katika jamii, wakati wanapojaribu njia ya kusuluhisha ikosekana, wao hufanya tambiko na kualika wazee, mababu na wanyanya waliokufa kitambo waje wasaidie kuondolea hii mikosi. Basi dini ilipoingia na ikaleta mambo ya Ukristo, watu wengi walianza kuona kwamba hii vitu havina dhamani, lakini kuna wenye wameshikilia mpaka imefika kiwango cha kwamba wanachanganya dini pamoja na itikadi zao za mila, tamaduni zao ambazo wako nazo. Kwa hivyo siku hii ya leo ningependa tu tuweze kuangazia tuone wanadamu ambao bado tuko hai, je, tunaweza kuwa na mawasiliano na jamaa zetu na wapendwa wetu ambao waliweza kuaga dunia? Kuna siku moja nilikuwa nimeenda mahali na kukawa kuna makumbusho. Mama alikuwa amekufa kitambo, msichana wake ameleta ng'ombe achinje kwa ajili ya kumkumbuka mamake, na akasema mamake huwa anamkujia kwenye ndoto kila wakati akimwambia kwamba mbona mmenisahau hata hamwezi kunitolea hata sadaka. Kwa hiyo sitaki mama aendelee kukasirika kule aliko. Kwa hivyo nimemtolea huyu ng'ombe kumchinjia kama shukurani kwa ile kazi ambayo alifanya ya ulezi. Ilikuwa pale, ilikuwa mida ya jioni jioni, ng'ombe aliletwa mchana, na kwa sababu alikuwa ni nyanya, basi walileta ng'ombe ambao ni wa kike. Aliletwa mchana, kashinda kila nyasi. Ilipofika jioni, mwendo wa saa 11 jioni, wakamleta karibu na kaburi. Saa 12 giza ilipoanza kushikashika, sasa yule msichana akamleta ng'ombe kwenye kaburi la yule mama ambaye alikuwa ni nyanya, alikuwa amekufa, nyanya mzee. Akasema ya kwamba mama, nina kuomba msamaha kwa sababu tangia uondoke bado sijawahi kukumbuka, na najua kwamba nimekukasirisha mahali ambapo ulienda, lakini sasa nakuomba, nimekuletea kipawa hiki ukipokee. Mama, uache hasira, tuachilie tuishi vizuri kwa amani na utusaidie kutubariki. Ng'ombe akaangushwa chini na akachinjwa pale kwenye kaburi, na wakatengeneza nyama, watu wakakula. Kesho yake wakapikia watu chakula, watu wakasherehekea kumbukumbu la mama ambaye alikuwa ameaga kwake, na kwetu sisi ni nyanya, sababu sisi tulikuwa wadogo, kwetu sisi ni nyanya, lakini kwa wale watu wakubwa kwao alikuwa ni mama. Kwa hiyo hii ni kuonyesha ya kwamba watu wanaamini ya kwamba mtu akifa roho yake huwa haiendi mbali, bado yazunguka. Na sio ajabu huyu mama aliyefanya mambo haya ni mshirika wa kanisa, kila Jumapili huwa yuko kanisani, lakini anasema ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu umpatie Mungu. Kwa hiyo ya mababu ukaweza kupatia mababu na wanyanya ukaweza kuwapatia yao, lakini ya Mungu pia ukaweza kupeana. Unapokwenda kwa waganga, mara nyingi waganga wanapowagua kuna wenye ambao wanaimba kwanza. Nasema hivi kwa sababu nimewahi kuwa kule mara kadha kabla sijaokoka. Kuna wale ambao wanaweka sifa, anaanza kuimba, anachezesha vitu zake, kisa na maana anaita mababu na wanyanya waliokufa kitambo ambao walikuwa ni waganga waje wamsaidie kuagua mteja wake ambaye amekuja kumtembelea. Na wakati mwingine huwa anakuja. Nakumbuka kuna kisa kimoja ambacho nilikiona na nikisikia ndani ya nyumba ya mganga, ameita mababu wanakuja, na baada ya muda kidogo tukasikia kishindo kwa mlango, sauti zinakuja na watu wenyewe hawaonekani. Kwa vile vile ilivyokuwa siwezi kujua sana, lakini kitu ambacho najua ni kwamba kuna watu ambao huwa wanawasiliana na watu ambao wamekufa, na wanasema ya kwamba wale ambao wamekufa wanawasaidia wale ambao wako hai kutekeleza mambo magumu ambayo inawasumbua katika dunia hii. Basi wache tuangalie Biblia inasema nini kuhusu wale watu ambao wamekufa. Fungua nami kitabu cha Kumbukumbu la Torati, mlango ni wa 18. Tuangalie mstari wa 10 mpaka mstari wa 12. Biblia inasema hivi: asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao. Hawa ni waganga yani. Wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri. Hii inazungumzia kuhusu watu ambao wanaagua. 11. Wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Kwa hivyo katika fungu hili la maandiko tunaona mambo ambayo Mungu anawakataza Waisraeli wakiingia katika nchi ya Kanaani wasiyafanye. Na mojawapo ambayo tunaona hapa ni kwamba anasema ya kwamba asiweko mtu ambaye anawaomba wafu. Yaani mtu anafanya maombi kwa wafu. Tumeona mara nyingi hata katika imani za Kikristo unasikia Wakristo wanasema ya kwamba mtakatifu fulani tuombee sisi wakosefu, fulani wa fulani tuombee. Wapendwa, haya mambo hayashikani na maandiko. Biblia inasema ya kwamba sisi tunaye mwombezi mmoja tu ambaye ni Kristo Yesu, na ambaye anafanya maombezi mbele za Baba. Hakuna mwanadamu mwingine wala hakuna kitu kingine. Kwa hiyo Mungu anawaonya wana wa Israeli ya kwamba wanapoingia katika nchi ile ya Kanaani ya ahadi, mojawapo ya mambo ambao wanafaa wasiyafanye ni kuomba maombi kwa watu ambao wamekwisha kukufa. Kwa nini Mungu anakataza mambo haya? Tufungue kitabu cha Mhubiri mlango ni wa 9. Mhubiri mlango wa 9. Tuangalie mstari wa 5, mstari wa 6 na mstari wa 10. Mhubiri 9 mstari wa 5, mstari wa 6 na mstari wa 10. Biblia inasema hivi: kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Sasa hapa mwandishi wa Mhubiri anashughulikia mambo ambayo yako chini ya jua. Anasema ya kwamba wale watu ambao wako hai kama mimi na wewe, tunajua ya kwamba kuna siku moja tutakufa, kama vile nilivyotangulia kusema. Lakini wale watu ambao wamekufa, anasema hawana ufahamu tena, wala hawana ajira, hawana kazi tena ambao wanaifanya. Kwa wakati mhubiri anaposema ya kwamba hawana ufahamu, hamaanishi kwamba wamekwisha kupotea, hawako, roho zao haziko. Manake wakati mtu anapoaga dunia, mwili wa uharibifu hubaki hapa duniani, lakini roho yake inaenda mikononi mwa Bwana kukaa pale milele. Na roho yake inapokuwa kule, roho yake inaona, roho yake inasikia na mambo mengi na inahisi. Hii sasa mhubiri anaposema ya kwamba wafu hawana fahamu wa neno lolote, hamaanishi ya kwamba mtu akifa amepoteza fahamu, kila kitu kimeenda. Yaani anazungumzia mambo yaliyo chini ya jua, kwamba katika dunia hii wale watu ambao wamekufa hawana ufahamu wa yale mambo ambayo yanaendelea kwa hivi sasa. Hivyo ndivyo anamaanisha. Tena anasema kwamba hakuna kazi ambao watu ambao wamekufa wanaweza kuifanya katika dunia hii ambayo tuko nayo sasa hivi. Hakuna. Kwa hiyo hawana ufahamu kuhusu mambo ambayo yanaendelea hapa sasa hivi, na hawana uwezo wa kufanya kazi yote katika dunia hii ambayo ni ya watu walio hai, kwa sababu wanasema ya kwamba ameaga dunia, ameipigia dunia kwa heri. Katika mstari wa 6 inasema hivi: mapenzi yao na machukio yao na usuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Yaani yale mambo ambayo walikuwa wanayapenda, yale mambo ambayo walikuwa wanayachukia, na ule wivu ambao walikuwa wako nao umeshatokomea mbali, wala hakuna jambo lolote ambalo wako nalo katika uwezo wa kulifanya chini ya jua. Kwa hiyo wamekwisha kwenda, wamekwisha kwenda. Kwa hiyo sasa huyu mhubiri anawahimiza watu kitu cha kufanya. Katika mstari wa 10 anasema hivi. Katika mstari wa 10 anasema, lolote mkono wako utakaolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe. Kwa huyu mwandishi anazungumzia kuhusu mahali ambapo wanadamu wote wanakwenda, na anataja kule ambacho wanadamu wanakwenda ni kuzimu. Kabla ya Kristo Yesu, watu wote ambao walikuwa nakufa walikuwa nakwenda sehemu inaitwa kuzimu. Hakuna mtu alikuwa anaenda mbinguni na hakuna mtu alikuwa anatupwa jehanamu. Kila mtu awe ni mzuri awe ni mbaya, akifa alikuwa anakwenda kuzimu. Tukisoma habari ya tajiri na Lazaro katika Luka mlango ni wa 16 mstari ni wa 19 hadi 31, tunapata habari ya tajiri na Lazaro kwamba ilifika wakati tajiri alikufa na Lazaro pia akafa, wote wawili walikufa. Tunaelewa habari hiyo sana, ndio sababu sioni haja ya kuieleza yeye, manake kila mtu anaijua, hata mwenye aende kanisani anaijua habari ya tajiri na Lazaro. Biblia inasema ya kwamba kulingamana na maisha ambayo tajiri alikuwa anayaishi, alipokufa alipelekwa kule kuzimu, na mahali ambapo aliwekwa kwenye mahali ambapo ndipo mateso. Lazaro pia alipokufa alienda kule kule, lakini amewekwa sehemu nyingine ambayo ni tofauti, sehemu ya burudani. Biblia inasema kwamba alikuwa kifuani mwa Ibrahimu. Sasa kule kuzimu, Yesu anasema katikati kuna bonde ambalo linazuia mtu asitoke upande wa kuzimu huku mahali pa mateso aende upande wa kustarehe, na wala mtu asitoke upande wa kustarehe kule kifuani mwa Ibrahimu avuke aje upande wa tajiri wa mateso. Kwa hivyo watu wote ambao walikuwa nakufa walikuwa nakwenda mahali panaitwa kuzimu, licha ya roho zao kutokuwa mahali pamoja. Maanake mwovu alikuwa anapelekwa mahali pa mateso na mtu ambaye ametenda haki alikuwa anapelekwa mahali pa burudani. Sasa basi, unaona mwandishi wa kitabu cha Mhubiri anasema kule kuzimu tuendako hakuna kazi, hakuna maarifa, hakuna jambo lolote lile ambalo tunaenda kulitenda kule. Yale ambayo tunatenda hapa ndio yana umuhimu. Kwa hivyo kama kuna jambo lolote tunafaa tutende ni nzuri, ni tutende tukiwa hapa ulimwenguni. Ndio sababu unaona kuna madhehebu ambayo yana imani ambayo sio ya kibiblia, na wanasema kwamba mtu akifa kama hakuwa ametakasika na Bwana anaenda mahali panaitwa purgatory, yaani katikati ya mbingu na jehanamu. Wanasema kuna mahali panaitwa purgatory. Hapa ni mahali ambapo roho zinawekwa za watu ambao matendo yao hayakuwa mazuri sana, na kuna giza nene, hakuna raha, hakuna mateso, lakini nuru ndio hakuna. Sasa basi, wale ambao wako ulimwenguni wanafanya maombi kwa ajili ya wale ambao wamekwisha kwenda, na kadri inavyozidi kuomba, miaka inavyozidi kwenda, hawa wateule ambao kwenye giza purgatory wanaendelea kusafishwa na Mungu, na baada ya miaka kama 30 ama 40 ama 50 wanatangaza ya kwamba yule mtu ametakasika na roho yake imeenda mbinguni. Kwa hivyo wanaacha kumwombea, wanaanza kuombea wengine ambao ndio wanaingia ingia kule, mambo ambayo katika maandiko hakuna. Kwa hiyo najua ya kwamba kulingamana na maandiko, hapo zamani za kale, kabla ya Kristo Yesu, kila mtu ambaye alikuwa anakufa roho yake ilikuwa inaenda kuzimu. Ndiposa Suleimani katika kitabu cha Mhubiri anazungumzia kuhusu kuzimu. Yesu mwenyewe pia aliweza kufanya kazi na alizungumzia kuzimu katika kitabu hiki cha Luka, akitaja mfano wa tajiri na mfano wa Lazaro. Kwa hiyo kuna mahali tunaelekea wapendwa, hata kama sio leo wala kesho, kuna siku sisi hatutaweza kuwa hapa duniani, tutakuja kuondoka. Sasa mahali ambapo utaenda kuishi itategemea na maamuzi ambayo ulikuwa umefanya hapa ulimwenguni. Kama mtu atakufa katika dhambi, hawezi akaenda katika mikono ya Bwana ya burudani.
Yeye ataingia katika sehemu ya mateso. Kwa hivyo kufikia sasa hakuna mwanadamu yeyote ambaye amewahi kufa na roho yake ikaenda mbinguni, na hakuna mwanadamu yeyote ambaye amewahi kufa na roho yake ikaenda jehanamu, bali zile roho ziko sehemu ambazo zimetulia zikingojea hukumu ile ya kiama, ile ya wafu, ambayo itakuwa ni hukumu ya mwisho. Bwana atahukumu waliokufa, manake watafufuliwa, na walio hai ambao atawapata kama hawajakufa. Hata kutoka pale ndio aidha mtu akiwa mzima mzima atupwe jehanamu, ama akiwa mzima mzima aingie katika raha ya milele ya Bwana wetu Yesu Kristo. Petro alizungumzia kuhusu hili jambo katika waraka wa kwanza wa Petro. Hebu tuangalie mlango wa 3. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3, tuangalie mstari wa 18 na mstari wa 19. Biblia inasema hivi: kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake ukauawa, bali roho yake akahuishwa, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni, akawahubiria. Ngoja tuende mpaka 20. Watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu 8, waliokoka kwa maji. Sasa hapa Petro anazungumzia kuhusu Yesu Kristo alipokufa, kwamba alienda mpaka kuzimu, mahali roho zote zilikuwa zimekusanyika, na akafanya kazi ya kuhubiri kule. Akahubiria zile roho ambazo zilipotea, wale watu ambao walikuwa wamemwasi Mungu wakifa katika hali ya uasi, akahubiria. Na tunaposoma maandiko kitabu cha Mathayo tunaambiwa kwamba wakati Yesu alipokata tu roho, makaburi, yani kulikuwa na mtetemeko wa ardhi, makaburi yakapasuka na miili ya wateule katoka mahali pale, na watu wakateule wakaanza kutembea na watu wakawaona, hata jamaa zao ambao walikuwa wanawatambua wakawaona. Kwa hivyo Kristo Yesu alienda mpaka kuzimu, mahali ambapo roho za watu huwa zinaenda, ambapo zinateseka za wale ambao walifanya maasi, na zinaburudika kwa wale ambao walitenda haki, kama vile Ibrahimu pamoja na Lazaro. Walikuwa kuzimu wote. Ile sehemu ambayo Ibrahimu alikuwa na Lazaro ilikuwa ni sehemu ya burudani, lakini sehemu ambayo tajiri alikuwa ni sehemu ya mateso. Sasa basi, bado tunaangazia kuhusu mawasiliano pamoja na watu ambao wamekufa. Tumeona ya kwamba ni vigumu mtu akishakufa kwamba atarudi duniani tena na akaweze kuwasiliana na watu ambao wako hai. Kwa sababu gani? Biblia inasema ya kwamba shetani ni mjanja na anajua kujigeuza kama malaika wa nuru. Kwa hiyo atajifanya kama ndugu yako aliyeaga dunia kitambo, na akuje na aweke madai yake kwako. Atajigeuza awe kama mama yako ambaye aliaga dunia, ama baba yako, ama mjomba wako, ama shangazi yako, avae utu wake alafu aje kwako na kuelezee mambo ambayo umekosa kuyafanya na ambapo nafaa uyafanye. Sasa basi, ukiamua kwenye usingizi utasema nimemuona ndugu yangu, nimemuona mama yangu mpendwa, nimemuona baba yangu, mjomba wangu amekuja amenizungumzia, shangazi yangu nimemuona. Ukweli ni kwamba sio ndugu yako, sio mjomba wako, sio shangazi yako, sio babu yako, ni Ibilisi ambaye amejigeuza na amejifanya kama yule jamaa wako ambaye wewe unamjua, ili aje adai madai ambayo wote wayafanya ambayo ni kinyume cha Mungu. Hivyo ndivyo shetani anavyofanya.
Sasa basi tukitaka kujua ni vigumu kwa mtu ambaye amekufa kuja kufanya mawasiliano na mtu ambaye yuko hai, pale pale katika Luka 16:19-31 tunaona sasa kuna kitu ambacho kinafanyika mahali pale. Tajiri anapoteseka anahisi kuumia na anaona ule upande mwingine juu, Ibrahimu na Lazaro. Sasa basi anaogopa hata kuongea na Lazaro kwa sababu anakumbuka yale mambo ambayo alimfanyia akiwa duniani. Ujue ya kwamba nimesema ya kwamba kulingana na maandiko ambayo tumesoma kitabu cha Mhubiri nasema ya kwamba wafu hawana ufahamu. Haimaanishi ya kwamba hawajui chenye kinaendelea. Maanake huyu tajiri alijua anateseka na akamuona Lazaro na akamuona Ibrahimu. Kile kitu ambacho mwandishi anazungumzia ni kwamba hawajui neno lolote ambalo linaendelea hapo ulimwenguni kwa sasa, lakini ufahamu tu wao kama nafsi wako nao kama roho. Kwa hiyo alipoinua macho yake na akamuona Lazaro na Ibrahimu, tajiri aliona maji. Sasa akamwambia Ibrahimu, sema, baba Ibrahimu, nakuomba mwambie Lazaro achove nje ya kidole chake kwenye maji, aburudishe ulimi wangu, airushe ulimi wangu kwenye ulimi wangu, maanake hapa nilipo ninaumia. Ibrahimu akamwambia, kumbuka kule ulikotoka duniani, yale ambayo uliyafanya, maisha ambayo uliyaishi, na kumbuka yale mambo ambayo ulimfanyia Lazaro. Kwa hiyo saa hizi Lazaro anaburudika kwa sababu aliteseka, na wewe unaumia kwa sababu uliburudika katika anasa. Tajiri akakumbuka tena, akamwambia, baba Ibrahimu, kama inawezekana mtu atoke huku aende ulimwenguni, aende kwa mandugu zangu awaelezee, manake nina mandugu watano ambao bado hawajamtambua Bwana, awaonye ili watubu wasikuje mahali ambapo mimi niko. Ibrahimu akamwambia, kule duniani kuna Musa na kuna manabii. Kama hataweza kuwasikiza hao, hata kama mtu atatoka huku kuzimu aende kule, awaambie hawatamsikia. Kwa hiyo kutokana na andiko hiyo tunaona ya kwamba hakuna uwezekano wa mtu ambaye ametoka duniani arudi duniani tena amuonye mtu ama amshauri mtu. Yesu ndiye alisema kama kungelikuwa na uwezekano basi tajiri angetoka mwenyewe kiroho, manake alikuwa ni kiroho, mwili ushaoza kwenye kaburi. Angeomba tu ruhusa aende awaongeleshe mandugu zake wakati wamelala, ama awatokezee kama mzimu na waambie ya kwamba nimekuja kule niliko nateseka, kwa hiyo fanya bidii mtubu ili msije mahali ambapo niko. Lakini sikia pia anasema, niwaambie kule duniani kunao mandugu zangu watano, na hawa mandugu zangu watano hawako sawa. Kwa hivyo kama ikiwezekana utume mtu kule duniani. Mimi anasema tuma mtu duniani kwa sababu yeye mwenyewe mahali ambapo yuko hangeweza kutoka aje duniani. Basi Ibrahimu naye na Lazaro hawangeweza kutoka pale waje duniani. Sasa kitu ambacho Ibrahimu anamwambia kwamba kule tayari kuna watu, kuna Musa kule ambaye ni mtumishi wa Mungu nabii, na kuna manabii wengine. Kwa hivyo kama ndugu zako watakuwa ni watu wa kusikia, watawasikia hao na watatubu. Lakini kama sio watu wa kusikia hao, hata mtu atoke huko aende kule, najua haiwezekani, lakini hata mtu akitoka kule aende kule hawatamsikia. Haya ni mambo ambayo Yesu mwenyewe aliyasema, na sababu napenda kitabu cha King James Version, mambo yote ambayo Yesu aliyazungumza yamenakiliwa katika wino mwekundu, yaani yako danger, ni hatari, sio mambo ya kujadili, manake ni Bwana mwenyewe ameyasema. Kwa hapo tunaona ya kwamba kama mwanadamu angelikuwa na uwezo wa kurudi duniani na kufanya mawasiliano, huyu tajiri angerudi. Kama kungelikuwa na mwanadamu ambaye ako na uwezo wa kutoka kule arudi duniani, Ibrahimu na Lazaro wangekuja. Lakini tajiri hakuweza kurudi, Ibrahimu na Lazaro hawakuweza kuja, ila Ibrahimu alimwambia wale watu ambao wako duniani watumishi wa Mungu, hao hao ndio watawasikiza. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale watumishi wako hai, na kama wanahubiri neno la Mungu, neno la Mungu liko hai. Kwa hivyo wakilisikia neno la Mungu ile watapona, lakini wasiposikia watapotea tu kama watu wengine. Kwa hivyo wapendwa, tunaona ya kwamba hakuna mawasiliano ambayo ni ya ukweli katikati ya watu ambao wako hai na watu ambao wamekufa. Hata zile roho ambazo zinafanya kazi kwa waganga, huwa sio wale watu waliokufa kitambo wanakuja, bali ni maroho za shetani zinajigeuza kama malaika wa nuru, zinajigeuza kama mababu, zinajigeuza kama wanyanya wa zamani, wale watu waliokuwa waganga, alafu zinakuja katika fomu ile, alafu mganga na wateja wake wanajua ni mababu zao waliokufa, sio wale wale washakwenda, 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 hawarudi. Na ndio mwandishi huyu wa Ibrania wa nini wa Mhubiri, kitabu cha Mhubiri anasema ya kwamba lolote ambalo unaweza kulifanya katika uwezo wako lifanye sahihi. Na kule kuzimu ambako tunakwenda, hautaenda kulima mahindi kule, hautaenda kufanya biashara kule, hautaenda kuajiriwa kazi kule mahali tunakwenda, hakuna. Ni either waende kuteseka ukingojea hukumu ile siku ya Kiyama, ama unaenda kuburudika pia ukingojea ile siku ya Kristo kurudi kwa mara ya pili. Kwa hivyo ukiona mtu yeyote anasema ya kwamba ameota, ama wewe mwenyewe ukiota mtu ambaye alikufa kitambo na akakuja akakuelezea mambo fulani ambayo unafaa uyafanye, usiyafanye. Kwa nini? Kwa sababu sio yeye. Ni nani? Shetani anajiweza kujigeuza na akawa kama malaika wa nuru. Kwa hiyo kwa sababu anaweza kujigeuza akawa kama malaika wa nuru, pia anaweza akajigeuza akawa kama ndugu yako aliyeaga dunia. Anaweza akajigeuza akawa kama mjomba wako na shangazi yako ama mtoto wako ambaye aliaga dunia, na aje azungumze na wewe, kisa na maana akutoe katika laini ya Mungu, uanze kuamini mambo ya shetani, uache kuamini mambo ya Mungu. Kwa sababu unaona kama wewe ni Mkristo mzuri, usitegemee sana mambo ya kuongozwa na ndoto. Ndio Mungu unena na watu wake kupitia katika ndoto, lakini sio kila wakati. Kuna watu ambao kila siku akilala akiota, asubuhi anataka apate utafsiri ndoto yake inamaanisha nini, na anaamini yale mambo ambayo ameota ni ya ukweli. Kuna ndoto ambazo Biblia inasema kwamba zinakuja kwa sababu ya shughuli. Unakuwa na mawazo mengi, shughuli nyingi za siku zinakusonga mawazo. Unapolala ndoto ya ile shughuli ambayo unafanya inakuja. Na kuna ndoto zingine zinaitwa na mashetani. Lakini ukweli ni kwamba kulingamana na maandiko, hakuna mtu yeyote ambaye ameshawahi kufa ambaye atarudi tena ulimwenguni na awasiliane na watu ambao wako hai. Kwa sababu gani? Mungu amekwisha kuweka mpaka. Unapoaga dunia umeondoka na umeondoka. Biblia inasema ya kwamba mambo ambayo unayapenda, mambo ambayo unayachukia, wivu ambao unatembea nao na kumbukumbu yoyote ambayo ulikuwa unafanya inaenda na wewe, hautarudi duniani tena. Kwa hivyo lazima uwe makinifu chochote kile ambacho unakifanya na kile ambacho unakiamini. Jua kwamba siku inakuja na siku imefika ambapo utaondoka, na utakapoondoka hautarudi tena.